Kumchunguza mwanaume kupo kwa aina nyingi sana. Aidha kwa vitendo, the way ambavyo mnakaa unaweza ukamchunguza na ukajua ni mwanaume ni sahihi au sio sahihi. Kwa upande wangu mimi niliweza kuthibitisha. Nilimchunguza kwa upande wangu nikaona anafaa kuingia kwenye mahusiano na mimi, nikaingia naye. Lakini kitu cha kwanza ambacho huwa naangalia, nampenda mwanaume ambaye anapenda kazi yangu. Nampenda mwanaume ambaye ananisupport. Moja kati ya sini ambayo ilikuwa nzuri lakini ilikuwa ngumu kwa upande wangu ni sini moja kwenye tamthilia Kumekucha, inapatikana kwa Mwasi, ambayo ilibidi nivae kanga niende nikamtege mwanaume. Nilikuwa namhitaji kimapenzi, niende nikamtege, nimshawishi awe mpenzi wangu.
Ulivaa kanga moja ukaenda kumtega mwanaume. Yule mwanaume reaction ilikuwaje baada ya kukuona ukiwa umevaa kanga moja unaenda kumtega?
Alishtuka kwa sababu sio kawaida mimi kwenda nikiwa katika vazi kama lile. Alishtuka sana. Ile sini, yani kwamba mimi dadangu alikuwa ni Mwasi, kwa yule mkaka nilikuwa namtamani, yani mimi ndo nilianza kumtamani yule mkaka. Nikawa leo ninavyomuona na feel ni
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania nimekuja kupiga story na mrembo Pinky kama mnavyomuona akiwa amependeza kweli kweli. Bwana mrembo amefanya kazi na Clamvevo, lakini pia director Kakoso, mrembo kapita huko kwenye series mbalimbali. Akapita pia kwa mrembo Mwasi, au sio? Huyu hapa nakwenda kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa kwenye PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Pinky, kama kao nakuona sio, umependeza.
kama kaa. Ya, nipo. Asante na uzuri unachangia.
Okay. Umejipendezesha mwenyewe ama kuna mwamba amehusika hapo, yani mpenzi wako?
Amna, ni nguvu zangu mwenyewe.
Ni nguvu zako mwenyewe. Ina maana huna mpenzi ambaye anahakikisha kwamba mwenzangu anatakiwa apendeze?
Naye.
Ilichukua muda gani kupata mpenzi sahihi kabisa wa kuwa naye?
Almost miezi 6.
Ulikuwa unamchunguza kwa njia zipi za kumchunguza mpenzi?
Yeah. Kumchunguza mwanaume kupo kwa aina nyingi sana. Aidha kwa vitendo, the way ambavyo mnakaa unaweza ukamchunguza na ukajua ni mwanaume ni sahihi au sio sahihi. Kwa upande wangu mimi niliweza kuthibitisha. Nilimchunguza kwa upande wangu nikaona anafaa kuingia kwenye mahusiano na mimi, nikaingia naye. Lakini kitu cha kwanza ambacho huwa naangalia, nampenda mwanaume ambaye anapenda kazi yangu. Nampenda mwanaume ambaye ananisupport. Yaani anapenda kitu ambacho mimi nakifanya.
Nataka kufahamu kitu kimoja, yani kitu ambacho kilikushawishi mpaka ukaingia kwenye sanaa.
Naipenda. Kitu kikipenda siku zote tutakipambania. Niliipenda sanaa, nikaikubali na ndio maana nikaingia kwenye sanaa.
Hakuna mwigizaji ambaye alikuwa labda anakuwa anakuinspire nini?
Waigizaji niliokuwa nawapenda walikuwa wako wengi, kwa sababu ukiwa unakifanya kitu lazima uwe na mtu wa kumtazama. Lazima uwe kuna mtu ambaye ukimwangalia the way anavyo perform unapenda. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii niliwaangalia nikapenda chiza yao, ambao na mimi nikiwa nafanya kitu nikiwaangalia nasema nataka nipite mule, nataka nicheze kama yule. Yeah.
Kwenye clip ama series za Clamvevo, ulikuwa unapenda kucheza kama nani kwenye CD?
Kwenye clip za Clam nilikuwa tu napita tu kama kawaida, lakini labda kwenye kusema kwenye stills za Mwasi pamoja na Kakoso.
Unapokuwa unafanya kazi na director Kakoso, unakuwa na amani kiasi gani ama comfortable kiasi gani?
Nakuwa na amani sana, alafu napenda kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namtazama, ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia. Kwa ile siku ambayo nilikuja kukutana naye macho kwa macho na akaja akaniambia utacheza hapa, nilifurahi sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia kwa kipindi kirefu sana. Yeah.
Kakoso.
Yeah, Kakoso.
Okay. Labda director Kakoso alikuwa anakupangia sini za aina gani? Kwamba Pinky utacheza sini hii lakini sini hii atacheza mtu fulani.
No, director hakupangii kwamba akubagui kwamba hii sina atacheza huyu, hii sina atacheza huyu, hapana, yeye yupo hivyo. Ila yeye anaangalia kwamba Pinky nikimweka hapa anacheza, Pinky nikimweka hapa anacheza. Na sifa ya msanii Anacheza sehemu yoyote, aidha acheze kichaa, aidha acheze au aidha acheze kwa kitu chochote, anaweza kuperform. Kwa hiyo director wangu Kakoso huwa habagui kwamba kusema Pinky niweke, no. Ananiweka sehemu ambayo anaona nikimweka Pinky atacheza vizuri na atapita. Yeah.
Miongoni mwa sini ambazo umezicheza, sini gani ambayo ulishawahi kufunika zaidi ukasema da, kiukweli hapa kweli ni mimi kweli hapa, mbona kama siamini kabisa hapa?
Moja kati ya sini ambayo ilikuwa nzuri lakini ilikuwa ngumu kwa upande wangu ni sini moja kwenye tamthilia Kumekucha, inapatikana kwa Mwasi, ambayo ilibidi nivae kanga niende nikamtege mwanaume. Nilikuwa namhitaji kimapenzi, niende nikamtege, nimshawishi awe mpenzi wangu. Nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuicheza ile sini, lakini nikaicheza na nikaiweza. Yeah.
Ugumu ulikuwaje?
Ugumu ilikuwa pale, unajua mwanaume ambaye sio mtu wako, kuanza kumvalia kanga, kuanza kumshika inakuwa ni ngumu kiasi. Yeah, lakini niliweza.
Hongera sana.
Asante.
Okay. Ulicheza kama mrembo ambaye ulienda kumtega mwanamume. Ulivaa kanga moja ukaenda kumtega mwanaume. Yule mwanaume reaction ilikuwaje baada ya kukuona ukiwa umevaa kanga moja unaenda kumtega?
Alishtuka kwa sababu sio kawaida mimi kwenda nikiwa katika vazi kama lile. Alishtuka sana, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Alivyoona nimemsogelea, nimeanza kumshika, yeye mwenyewe alilainika na kunishika. Lakini dada yetu akatukuta kwa sababu mapenzi yetu yalikuwa ndo tunaanza. Kwa hiyo dada akatukuta tukashtuka. Ile sini yani kwamba mimi dada yangu alikuwa ni mwasi, kwa yule mkaka nilikuwa namtamani, yani mimi ndo nilianza kumtamani yule mkaka. Nikawa leo ninavyomuona na feel nimpate. Kwa hiyo nikamvalia kanga moja, nikamfuata, nikamkalia pale hivyo yani. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa ukimuona unamfeel,
Yeah, yani nikimuona nahisi, si unajua kuna wanaume unaweza kumuona ukasema yeah, ni type yangu. Kwa nilivyomkaa nilivyokuwa namuona nikaona huyu ni type yangu.
ukamvalia kanga moja.
Yeah, nikamvalia kanga moja nikamfuata.
Ulivyovaa kanga moja ulikuwa unahisi kitu gani? Yaani cha kuhisihisi pale kitu gani?
Hii kwangu mimi sijui. Mimi sikuhisi chochote kwa sababu mimi akili ilikuwa nifanye kitu niwafurahishe mashabiki. Nifanye kitu mashabiki wakiona waseme yule dada kweli amecheza. Kwa hiyo sikuweka akili kwenye hisia bali niliweka akili kwenye kazi.
Yule mwanaume ambaye ulienda kumtega kimapenzi, uligundua nini kwake baada ya kwenda pale ukiwa umevaa kanga moja? Kuna kitu nahisi uligundua kwa yule mwanaume, kitu gani hicho?
Yeah, mara ya kwanza alikuwa anakataa, lakini si unajua hasi na chana zikikutana kuna namna tu. Kwa hiyo kuna namna yeye mwenyewe alikuja akanywea, alivyonywea akanishika na yeye ndo tukakutwa na dada.
Kumbe mmefumaniwa na dada yako.
Yeah, tukafumaniwa tukasambaratika.
Okay. Wanasemaga kwamba ukicheza sini ya kumtega mwanaume kimapenzi, baadaye kazi ikishaisha waga mnafanya kweli kabisa. Kwako ilikuwaje? Mliishia tu pale kutegana tegana kimapenzi ama baada ya kazi kukamilika mliamua kufanya finishing?
So kweli kwa sababu pale ambapo unakuwa umepewa sini ya kucheza mapenzi na mtu fulani, yule sio mpenzi wako, ni mwigizaji mwenzio, ni mfanyakazi mwenzio. As tukitoka kwenye sini tukija kwenye maisha ya kawaida, aidha utakuta ni kaka yangu, aidha utakuta ni mtu ambaye namuheshimu sana. Kwa hiyo kusema kwamba yale mapenzi tuliyofanya kwenye sini twende tukayafanye tukiwa nje ya sini ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani kwamba mnafanya sasa kweli ili kudhihirisha kwamba da, kiukweli pale mambo yalikuwa hivi.
No, haiwezekani kwa sababu namuheshimu. Kigezo cha kwanza cha mimi kudate na mwanaume, hakubali kazi yangu, hakubali kitu ambacho mimi nafanya. Kwa hiyo chochote kitakachotokea ndani ya kazi yangu asinioji, kwa sababu ni misingi ya kazi imenitaka nifanye vile. Yeah.
Sasa mnapokuwa kwenye kambi mpo wengi sana, hakuna labda zile message za usiku mnatumiana kwa bwana Pinky, bwana unajua bwana na nini, hii ikoje kwako?
Mi kwangu mimi naweza nikakataa kwa sababu najua kilichonileta, najua kitu ambacho kimenileta kambini. Kambini sija kutafuta mpenzi wala sija kufanya mapenzi.
Ngoja kwanza, kwenye kambi hujapata mpenzi?
No.
Kwa nini?
Kwa sababu Siwezi kuchanganya mapenzi na kazi sehemu ambayo nipo. Mpenzi wangu akiwa nje na sehemu ambapo nipo ni sawa, lakini akiwa sehemu ambayo mimi nipo ni ngumu. Siwezi. Yeah.
Waigizaji wenzako, yani waigizaji wa kiume mkiwa kambini, wanakuja labda kurusha mistari kwamba bana Pinky, I appreciate you, I want you, nini na nini, hizo zipo.
Lazima waje. Yeah, lazima waje kwa sababu mimi ni mrembo, mimi ni mzuri. Lazima waje kunitongoza hivyo. Akili tu kichwani mwangu.
Wanakuja na mbinu zipi?
Mbinu ni nyingi, yani mbinu ni nyingi sana. Wanaume mnajijua mbinu zenu. I love you, I miss you, sijui nini umenivutia hivyo. Yeah.
Pinky, labda mwanaume wa kwanza aliyekupenda kwa mara ya kwanza kabisa alikuambia kwamba labda amekupendea nini?
Sikuwahi kumuuliza sana, lakini ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuniambia mimi ni mpole, mimi ni mtulivu, yeah, hivyo.
Alikwambia hivyo. Pinky, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwa sababu hata hivyo mimi ni mpole, mimi ni mtulivu, lakini kwa upande mwingine mimi ni mkali.
Manufaa yakoje kwenye kazi yako ya sanaa?
Manufaa yapo, manufaa yapo kama hivyo jamii itakutambua na jamii ikishakutambua inakuwa ni rahisi kupewa kipaumbele kila sehemu ambapo utaenda. Japo mi bado ni chipukizi, bado ni msanii chipukizi, bado nipo chini ya Mwasi pamoja na director Kakoso. Kwa hiyo bado sijafika ile level ambayo mimi nataka kufika, ambayo nitasema sasa hapa nina manufaa haya na haya. Ila manufaa sasa hivi ni kwamba jamii inanijua, kila sehemu nitakayoenda watanipa kipaumbele.
Kwa hiyo sasa hivi upo chini ya director Kakoso.
Ya, nipo chini ya Mwasi pamoja na Kakoso.
Bosi wako anasemaje Kakoso?
Bosi wangu nampenda, hana upendeleo, ni mtu ambaye anapambana na anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nzuri na jamii inatujua. Yeah.
Hongera sana Pinky kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye sanaa.
Asante, karibu.
Sasa uko vizuri?
Asante.
Instagram jina gani?
Instagram utanipata kwa Pink Actress, YouTube utanipata kwa Pink, and TikTok kwa Pink Actress na Facebook utanipata kwa Pink Actress.
Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante, karibu.
Asante sana.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.